Kwa hiyo usishangae kwamba ni maskini. Angalia mama yako, baba yako, angalia mwamba ulikotokea. Muangalie baba yako, babu yako, tabia ulizonazo yeye anazo. Yaani wewe kama ni mwasherati, hawezi kutokea hivi hivi ghafla. Angalia ukoo wako. Kama amezaa nje, angalia baba amezaa wapi? Baba alizaa wapi? Baba zako wadogo. Angalia hiyo tabia ulionayo yote, sio yako mwenyewe, ni mwamba ulikotokea. Huo maskini ulionao kwenye ukoo wako, nani amefanikiwa na magari mengi? Nani? Wewe ulikataa shule, mwanao atapendaje shule mama? Huyo mtoto mkorofi, muone. Kumbuka ujana wako ulikuwaje mpendwa. Angalia mwamba ulikotokea. Huo ugonjwa ulionao, angalia baba yako, bibi yako alikufa kwa ugonjwa upi? Dada yako hajaolewa, shangaza kuolewa. Wewe utadumuje kwenye ndoa? Kuto kuolewa, angalia mwamba. Ukiona ndoa ina changamoto, angalia mwamba ulikotokea. Mume wangu huyu mume mwasherati ana wadada wengi. Chungulia mwamba wao alikotokea, utajua kwamba umeolewa na mwamba upi. Kwa huyu mzee watoto wake wote na wafahamu. Kwa hao watoto ni matokeo nini? Ya mwamba. Wameenda shule wote, wamefanikiwa, they are doing so wonderful, so good, talented. Kwa sababu ya nini? Ya mwamba. Wanangu mtumishi, waombe wanangu. Mimi siwaelewi. Kabla tujawaombea wao, tukuombee wewe.
Amen.
Baba, wengine wanasema mpaka picha, baba huyu mwanangu nimemshindwa. Wewe mama yako inawezekana alikuwa amekushindwa na baba yako. Bwana apewe sifa. Sema mwamba. Mwamba. Unachokifanya sasa hivi utaona matokeo yake baadaye. Hayo matendo unafanya, tabia, mwenendo, utaona matokeo baadaye. Usikose mtuhumu mume wako, nimechoka, ni mlevi. Muulize ametokea wapi. Angalia miamba, baba zake wadogo wakubwa, iangalie miamba. Wanalewa wengine mpaka wanavua nguo. Bwana apewe sifa. Sasa aje hapo ni yeye.